Mama.
Ya nini utesekero? Jiunge nami. That kapati.
Pen.
Mama yangu. We. Kama kupenda mimi. Okay. Kilichomponza ufala. Kujiona simba kumbe swala. Penzi gani? Miamara. I go. Si unaona lakini na wanangu ma home girls.
Ah.
I go.
Eh.
Bora ni njoo. Ki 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 ki. Ki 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 ki. Au tusimame.
Eh.
Ya nini nitesekero?
Subiri. Wait.
Umezingua sana Taiya.
Wait, wait, wait.
Fresh.
Next.
Kuna balaa?
Utachagua mwenyewe. Wewe utachagua.
Hiyo.
Twende. Nimekwambia utachagua mwenyewe.
Twende. Mke wa mtu tu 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 sumu. Mume wa mtu maziwa.
Kaa mbali.
Kambali. We, mke wa mtu tu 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 sumu.
Sumu.
Sumu kweli?
Kwenye jambo la mtu tu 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 kaa mbali.
Kuna jera. Oya, noma sana. Kuna jera. We, nakula bata alafu nakudai. Si kweli, si kweli. Hapana.
Unakula bata?
Alafu nakudai.
Unajisikiaje?
Oya, kuna jera.
Sasa utachagua. Utachagua wewe huku au utaenjoy. Utakunywa sumu au unaenjoy? Huna maamuzi mpaka dakika hii. Hii ni The Tee Podcast, another episode. Mimi naitwa Taiya Odero na siko peke yangu.
Yuko na mimi hapa ambaye nimeshindwa kuchagua sumu ama ni enjoy.
Nani? Nani? Nani?
Edith Kairanga. Taiya, mambo ni mazito huko mjini.
Sio sana. Tumewekwa hapa na Quality Home. Kila kitu unachokiona hapa kuanzia seti yetu ya viti and everything around here ni kutoka kwao.
Yes.
Lakini pia wanakupa huduma ya kukuhudumia nyumbani kwako kama una sebule yako ambayo bado iko empty and you need a lot of stuffs. Wenyewe wanakuja mpaka nyumbani, wanakufanyia setting ya sebule yako au nyumba yako nzima, chumbani, una ofisi, una kila kitu ambacho unahitaji kufanyiwa decoration.
Yes.
Call them. Namba yao inapita hapo chini, akaunti yao ya Instagram pia iko hapo chini.
Kila kitu.
Leo yani
Leo ni leo kwenye The Tee Podcast.
utakutana na
Mambo ni ya moto, moto sana.
sumu yake Alikiba,
Au uenjoy
yake Jux
na Diamond Platnumz.
na
Ting, ting, ting. Alafu unasikia ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka hapa The Tee Podcast. Somo ama enjoy.
kwenye trending yako ya kichwani, ukiacha ile ya Instagram na I mean ya YouTube na mtaani, trending yako ya kichwani naitaka.
Honestly speaking, yani kuna muda tu nasikia ti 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 ti, alafu nashindwa kuelewa ni ti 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 ti. Sasa sielewi. Yaani
Ndo nataka kujua hiyo trending yako ya kichwani kabla sijakupa trending ya YouTube dakika hii tunaongea mimi na wewe.
mi bwana kale kamziki ka ti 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 ti.
Hako ndo kamefanyaje sasa
Oya, kana trend sio poa.
kichwani kwako? Okay.
Kana trend sana.
Okay.
Nashindwa kujizuia mamdogo.
Mimi nitakuambia nani ana trend dakika hii hapa. Nitakwambia. Endelea na ratiba zingine.
Jamani.
Sio kazi yako hiyo.
Mambo ya kwanza tena kuambiwa nini kina trend. Mimi kusema ukweli mpaka sasa nasikia ti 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 ti.
Aha. Kichwani.
Alafu nikikaa kidogo nasikia ti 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 ti. Lakini kumbuka kinachoanza ni Tiri ti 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 ti.
Okay, hiyo ndo trending namba 1.
Yes.
Namba 2 ni hiyo hiyo nyingine hiyo. Namba 3 ni ile nyingine ile ambayo yule wa hip hop na yeye
Oya. Kwani mapiano sasa hivi ina nini jamani?
Kuna ka something hivi, kuna ka kitu
Kanafika mbali au kameshafika?
kamevuka. Unajua ile unasifiwa mbio unapitiza hadi kwenu. Unaambia mwanangu unajua kukimbia, unakuja kukumbuka ushafika Masaki afu kwenu Tandale.
Ila ti kweli kitu ina kitu bwana. FDQ.
Amapiano. Lakini my big question kichwani, lakini kila nikiona kwanza, cha kwanza na enjoy kuona tumerudi kwenye ile system ya kushindana kwenye mziki.
Cha kwanza unafanyaje?
Na enjoy.
Unafanyaje? Yaani lazima tu, lazima utaenjoy.
Hapana, tulia kwanza. Mimi nakwambia kichwani kwangu, acha na mambo mengine.
Ah, sawa, ndio ushaenjoy.
Kichwani kwangu kitu ambacho nakifurahia zaidi ni kuona competition imeleta sijui ni impact, sijui ni nini imeleta, lakini imeleta kitu kipi ambacho tulikuwa, kuna mziki fulani hapo katikati tulikuwa tunausikiliza sana.
Mwamko.
Tulikuwa tunasikiliza Harmonize, kuna aina ya mziki alikuwa anatoa, tukasikiza kina Kili, kuna aina ya mziki alikuwa anatoa, kina Ibra, kulialia sana mapenzi.
Yes. Yeah. Ah.
Naona sasa watu wazima wawili wakasema liwalo na liwe, sisi ngoja twende na dunia.
Wakaamua kusema itoshe kusema naliwe. Tuingie mjini. Yes.
Huko Diamond akaamka na vitu vyake, Alikiba akaamka na vitu vyake, tujitafute, wakajipata hapo.
Akasema tujitafute, tukajipata.
Kwa hiyo kitu ambacho kina click kichwani kwangu sasa hivi, it's not only about business, it's about kurudi kwenye ile trending ya Tanzania kuongelewa, kwa sababu tunaona hapo juzi kati nilikuwa najaribu kupitia kwenye page mbili tatu za Kenya, Uganda, sijui wapi wapi, naona competition imeingia zaidi kwa sisi kuongelewa.
Sana. Sana.
Sasa hivi Tanzania tunaingia kwenye, ukiacha mambo ya
Tuna trend.
mpira, mziki sasa umeingia kwenye trending yake.
Exactly.
Yeah, kwa sababu kuna kitu ambacho sijui kama waliambiana, afu hawa watu kuta wanachochezea akili bwana.
Hawa watu mimi mwenyewe na wasiwasi.
Ukuta watu wanaongea.
Huku sisi wanatugombanisha, afu wenyewe wanakaa chini wanaambiana oya.
Kwa sababu haiwezekani huyu aliposti akasema hivi, nataka nikae trending kuanzia mwezi unaokuja mpaka Januari.
We, sijaona hiyo mimi.
Alisema Big, alisema posti,
Bigi kama bigi.
aliposti nafikiri ni Twitter.
Okay.
Sasa yule mwingine hakuposti, yeye akakausha.
Akakausha. Mtu mzima sana sasa.
Kaambia, baba, si wewe si ushaongea kwa niaba?
Akakausha.
We ti mimi ta nakufuata nyuma.
Na kufata nyuma. Kwani nani aliyeanza? Mke wa mtu ama enjoy?
Sasa shida imekuja kuwa moja kwamba unajua mke wa mtu yeye katoa moja pap afu katulia. Mr. na enjoy sasa.
Bigi sasa. Kuna balaa, kuna balaa.
Ukiziunganisha unganisha ni EP.
Kuna hiyo nyingine nimesikia maneno nakwambia ukimchoka wewe tuachie sisi tutamla mpaka mifupa. I was like, eh?
Navo kwa haraka haraka ukihesabu za kaka mkubwa EP kabisa inatosha.
Kwa kweli tunatakiwa tufanye releasing kabisa.
Ameamua awe serious.
Tunatakiwa tufanye kabisa uzinduzi hapo nini sio mlimani.
Tumwambie Bigi fanya kitu kimoja. Unaona hizi collab and everything ulichokifanya, EP imetosha.
Unganisha.
Achia EP ya collab zako tu hapa katikati.
Yes. Ah, kwa kweli ndugu yangu.
But so far let's talk about this.
About what again?
Let's talk about this. Amapiano and Bongo Flava. Is there any different right now?
Ah, utofauti yani kisoko, kitrending, kiwhat?
Yani kwanza tu tofauti kati ya Bongo Flava na Amapiano. Sasa hivi ukikaa nyumbani unasikiliza nini? Ukisikiliza na enjoy unasikiliza nini?
Sikiza mapiano obvious.
Okay. Ukisikiliza wimbo mpya wa Harmonize ametoa na yule dada nafikiri Mjamaika, something like that. Unaisikiliza Bongo Flava. Yani unasikiliza ameimba ya Bongo Flava, you understand?
Radha ya Bongo Flava, yes.
Ukimsikiliza Alikiba kwenye Sumu, ukamsikiliza Diamond kwenye Easy trending za zote ambazo amekaa ya Lava Lava, ya Jux, ya Rayvanny, zote unasikiza Amapiano.
Zote, yes. Yeah, yes, na Rayvanny.
What is in between these hizi soko mbili? Ni kwamba tumeua Bongo Flava, tumeamua to stick kwenye Amapiano kwa sababu there where the world is.
Bongo Flava. Mimi naona it's where the world is.
Ndio maana wameamua kuwa hivyo.
Wazungu wanagombana Twitter huko kuhusu amapiano, wanagombana na wa Nigeria na South Africa.
Unajua nikwambie kitu T. Mziki sio mziki tu watu wa enjoy. Wenzetu wanafanya pia kama biashara.
Yeah. Yes.
Ni biashara. Kwa hiyo ili uuze zaidi lazima uende na soko linaenda.
Mziki sio mziki, sio tu.
Sio mziki tu wetu watu wa enjoy.
Anataka lile neno.
Sio watu wa nani.
Nataka lile neno, sio ili mradi watu wa Okay, sawa.
Sio watu wa enjoy. Lakini jamani huyu Big ametutesa na ile jina tutalisema tu.
Maji.
Na ndo alichokisema. Yeye ni kama maji, usipomnywa utamwoga.
The problem hapa sio yeye. Big is not about you. It's about nyimbo sasa.
Basi ndo hivyo. I was saying kuhusiana na mziki wanaofanya sasa hivi.
Yeah.
Mapiano ina soko kubwa sana sasa hivi Yes, kuliko sijui Bongo Flava, sijui country, sijui kitu gani gani, sijui R&B.
Duniani. Yes. Yeah.
Yaani ina asilimia kubwa sana ya kuuza sasa hivi. Kwa hiyo kama kweli unafanya mziki kama biashara, lazima tu utafanya amapiano.
Yeah.
Oya, utaifanya.
Okay. Naona ma celebrity wengi wa nje sasa hivi wakikaa nyimbo zao ni hizo.
Ndio hivyo.
Zile ukiangalia status zao za Instagram, ukiangalia nini wana bang na amapiano.
Ndio trending T.
So kwa hapa kwetu ni haki yetu sisi kuendelea kukuza mziki wa nje, testi ya nje, ladha ya nje, na kuachana kwanza na Bongo Flava, twende na dunia inavyotaka, au na sisi tu balance pia kwenye amapiano, lakini pia tucheze kwenye hapo kwenye Bongo Flava yetu iwepo, lakini amapiano tuipe nafasi kwa sababu ndo dunia inataka.
Kwa sababu umeniuliza mimi nitakwambia amapiano ipewe 70%, Bongo Flava ipewe 30%.
The reason behind?
Kwa sababu we are not doing this for ourselves. Like we are doing this kwa sababu ya kufanya soko likue, kuitangaza pia Tanzania na wasanii pia wakue, na pia twende na trending. Kwa hiyo 70% itaenda kwenye amapiano.
Okay.
The rest itabaki kwenye nini? Kwenye Bongo Flava. Watu imbie sisi Bongo Flava, ikitoka kidogo sio mbaya, una balance shogo, unajua.
Tutegemee kumuona Mzee Yusufu kwenye amapiano?
Very soon. You can see that. I'm telling you. Kama FDQ.
FDQ, imagine.
Nandy, she is also coming, I think kama ameshafanya.
Yes. Anafanya, yes, na yule South Africa mdada yule.
You see? So tutegemee kuona mengi makubwa, mamdogo mengi sana.
And
Hivi kwani mbona mamdogo? Where is it coming from? Turuke nayo, hii imeenda.
ndo hivyo. Imeenda hiyo. Baba yetu si mmoja. So
Ehe.
kwa hiyo sikuwa shocked kusikia sasa hivi yule dansa wa Mario Chino anafanya
Usiseme Chino tu. Chino wanaman, Chino wanaman, Chino wanaman.
Sikuwa shocked sana kusikia anafananishwa na Diamond. Sikuwa shocked kwa sababu kwanza tukubali tukatae, kuna hatua ukiwa unakuja kwenye hili soko la mziki, kila mtu ana ndoto like I wanna be like a Diamond, you know, I wanna be kama yeye Biggie.
Yeah. I wanna be like that person.
Na kuna watu wanakuja kwenye mziki wanambia mimi nataka kuwa kama Alikiba.
Yes. You see? Kila mtu kweli ya
Mimi Alikiba ndo role model wangu.
role model wangu.
Kuna mtu anakuja kwenye muziki sasa hivi anakwambia mimi nataka kuwa kama Lady Jaydee, Vanessa, you know, akina Fina wako wanafanya kama akina Vanessa. Why Chino and Diamond? Is ni kweli, do we have to do that? Au to calm down kwanza tunywe maji and coffee kidogo, like should we relax?
Ujue huyu jamaa bwana. Yaani ushawahi kuona kimbunga kinapopita? Kinapita afu kuna mahali kinaweza kikafika kikaanza kufanya ile ndio kilichotokea kwa Chino Wanaman.
Kikazunguka hivi, yeah.
Yaani Chino, unajua timi kusema kweli ukiniuliza sijui hata alitokea wapi, ghafla tu.
Mimi nahisi cha kwanza nahisi wali kilichofanya hata akawa kwenye hii trend. Nakumbuka watu walikuwa wanasema tunataka tuone, Mwana FA alisema kwamba mimi Fid Q akiimba mapiano ndo nitaamini amapiano ime take over. Umeelewa? Na hisi alichukua hiyo nafasi akasema okay, you guys, mimi nataka kwenda mjini, so I will do ambacho nahisi natakiwa kukifanya.
Tulia, mimi ni wa show.
Lakini swali langu ni why amekuja tu afu watu wa kwanza kumlinganisha na Diamond?
Wameanza kumlinganisha kwa sababu yaani upepo wake umekuja, unajua upepo wake umekuja kama kimbunga nilichokuambia.
Wakati yes.
Yaani kaja afu kaja na trending. Yaani kaja na trending, yani it fulani vile likipigwa Wewe mwenyewe utoboi.
Au ndo ukikaa na uwaridi unanukia. Siko na Mario pale.
Na hiyo pia nadhani inasaidia. Alafu pia kitu kingine Chino, na sio tu hii, Mario pia kamsaidia kuna yes. Kwa hiyo amefananishwa kwa sababu the only person ambaye alikuwa top kwa Tanzania alikuwa ni Diamond Platnumz.
Yes.
The guy amekuja, yani utaona kabisa hata mapiano za nani mzee wake ambaye ni Mario. Nilikuwa na wanangu kina Chino.
Yes.
Yani lazima tu jamaa yupo pale.
Lazima yupo, yeah.
Ime trend, ina maana inavyo trend na trend na jina la dogo.
Na jina la dogo, yeah.
So obvious lazima utaanza who is this Chino?
Ni nani?
Ukienda piga mako sijui nini. Crap. T, T. Yani unampata, you see? Mpaka imefikia sehemu sasa hawaoni wa kumfananisha naye kwa trending. Sio kwamba he is that best, ila hawaoni wa kumfananisha naye mpaka wameona waende kwa mtu mzima sasa pale.
So tunatakiwa tuseme kwamba I mean, nani sasa tumweke katikati kumwambia wewe umesababisha Bongo Flava yetu ife amapiano ipande.
Diamond Platnumz.
Tuwalaumu producers, tuwalaumu wasanii, tuwalaumu mashabiki.
Mi hapo bwana sielewi. Mashabiki hawa watazamaji
Kwa sababu si wa mashabiki hatueleweki.
Hatueleweki kwa sababu si tunaenda na upepo. Unajua tu kuna nyimbo ukipiga nyumbani kwako mara tatu mimi nikaisikia jirani lazima na mimi nikaitafute.
Na wewe yes, ukatafuta.
Kwa hiyo tunaenda na upepo obvious. So mimi sielewi, nadhani tulilaumu soko tu.
Okay.
Litajua wenyewe soko. Wewe unaonaje?
Au tupeleke lawama zetu kwa South Africa.
Ila wa South Africa walichotutenda, Mungu awabariki sana.
Kwa sababu wameamua ku take over the world like Yes, ni kama
Na wameteki kweli. Sasa kuna mtu mmoja nilikuwa naongea naye ni Msukuma, kana niambia unajua amapiano ni Kisukuma kabisa yani kile. Afu akawa ana staili zao za Kisukuma anacheza. Yaani ukiangalia hivi jamaa anakuchukua kabisa.
Wasukuma tusameheni tulipowakosea. Amapiano ni wa South Africa.
Acha ndugu yangu Wasukuma.
Wa South Africa wangeongea Wangoni tungejua kidogo wanakaribu.
Wewe.
Wasukuma.
Jamaa haja kuchukua wewe, nakwambia alinichukua mimi nikaona kabisa hii kweli.
Na wewe ukaanza kusema hapo kweli eh?
Yaani Ukileta hivi inakuja.
Inakataa.
Ikitaka kukataa inarudi tena. Oh, unasema okay, amapiano hii hapa ya bongo, tulia.
Lakini mziki pia umeingia kwenye sekta nyingine like sasa hivi wasanii wanafanya vitu ambavyo wewe mwenyewe sometimes unakaa unasema now this is a real business. Msanii anatoa lyrics video, umeelewa? Lakini haitoi ile empty tu like tulizoea zamani.
Wanatoa yani inakuwa ni remix, lakini inakuwa ni
Yes, ina kitu ndani yake, umeelewa?
Na imefika mbali.
Na inafika mbali. Kwa hiyo, kwa mfano mimi nilikuja kushtuka video ya Billnass alofanya na Jay Melody.
Yes.
Ya kwanza mimi nilikuwa najua ndio official video, honestly speaking. Nimekaa baadaye nakuja kuona inatoka video ya pili ndo namuona Jay Melody. Then I was like, lakini hii sina video.
Isishatoka
Sina video, si ishatoka mwana mpaka Idris alikuwa anamtania kwamba siku hizi video rahisi, weka maparachichi maana Umemaliza.
Na nini umemaliza kazi.
So nikaja kusema okay, so sasa hivi wasanii wamegundua soko lingine. Kwa sababu maisha yao si ni YouTube, maisha yao si ni shows. So kama YouTube ndo maisha yake, means lazima atumie akili kutafuta kitu kingine, like nini kitanifanya niendelee kupata hela kwenye hii biashara yangu, kwa sababu honestly speaking music is a business right now.
Exactly.
Yaani sio tu burudani, tunaoburudika ni sisi ambao hatujui kuimba na hatufanyi muziki, lakini wenyewe kwao sometimes nahisi sio tena burudani, kwao ni biashara.
Tunaruka, tunamaliza. Ni biashara.
Yaani like mtu anatoa wimbo, anataka kukaa trending.
Akimaliza anatoa remix video, anakaa kwanza audio kidogo.
Yes.
Audio anaweza kuona hii ikienda audio yenyewe haitanoga.
Ikienda
Ngoja nitoe dance video.
dance video.
Naanza inakuja hujakaa vizuri, remix video.
Lyrics video.
Umekaa kidogo ameuzauza ameuzauza, official video. Ah jamani. Ila ni unyama kwenye biashara hiyo, ni unyama sana.
Lakini sio kwamba kuna muda sometimes unakaa ile taste na ladha ya ule mziki umesikia mara ya kwanza inaisha.
Ndio maana wakaweka tatu hizo. Maana yake ni kwamba ukisikiliza audio utaizoea. Ukisikia tu video ya kwanza imetoka, sijui ni nini imetoka dance video, utaenda kuangalia. Ukutane na kina Mrs. Energy kule, kina Angel Nyigu wamerukaruka, kina nani Chino, utaangalia. Ile itakuchosha. Hujakaa sawa, umeachiliwa nyingine. Mara inakuja official video, unataka kumjua video vixen ni nani. Lazima yani, kwao ni business.
Ukiacha vita ya trending, kuna vita ya maneno kwa hawa watu wakubwa.
Mambo ya kununua nanilia,
Mambo ya nanilii na mambo ya kukaa pale, watu wananunua ili wakae pale.
wananunua viewers. Mimi kusema ukweli, mimi ningekuwa mwimbaji sijui nini nini, mke wa mtu sumu sijui enjoy, na kuhakikishia ningenunua hata kama wananunulika.
Mungu anajua, ndio maana hajakupa sauti.
Kwani nini?
Why? Why should you do that?
Kwani what's the problem if I'm doing it?
Si unaamini mziki wako na ufanye?
Na uamini, lakini if I need something, ngoja nikwambie kitu, this is business Taiya.
Weka hela upate hela.
Mi siko side ya mtu, ila hakuna kitu ni chepesi in this world.
Kwa hiyo weka hela upate hela.
Weka hela upate hela, akinunua na wewe nunua, shindaneni, kwani shida ni nini? Si tuko hapa kwa support.
Na hii vita ya maneno pia, kuna vita ya maneno kwamba mmoja akiongea ndio mmoja anapata cha kuongea, yani mwingine akinyamaza na mwingine ananyamaza.
Mwingine naye anaongea. Wagombane wenyewe kwa wenyewe.
Lakini wale inabidi siku wakae katikati. Taifa pale watapiga sana hela.
Mimi nakwambia kwanza, ninachowaza wale ni marafiki. Unajua kuna life kwenye media na kuna life huko nje.
Wanatuzuga tu. Yeah.
Alafu kuna wasanii wengine wadogo, unajua wazuri wakali tu kama hao wakina nani mavokali sijui nani wapo wakali.
Yes.
Unaweza kukuta wanafanya zaidi yao, lakini they are not trending. Si tunatizama tu watu wawili hapo taifa zima bwana.
Yeah. Watu wawili. Na kinachofanya tunawatazama zaidi kwa sababu vita yao sio ya kuimba tu. Wala wanapigana kwenye kuimba, wanapigana kwenye maneno, wakimaliza wanapigana kwenye video. Sasa siku hizi wameamua wanakaa ndani. Mwanzo si ilikuwa naenda South Africa, naenda kufanya kwa doctor na director nani sijui kwa nani.
Fresh.
Siku hizi ni here here.
Sasa hivi ni hapa hapa.
Wewe unafanyia wapi? Arusha, Ngorongoro. Mimi naenda Lushoto Tanga.
Ila si mimi naona hii ni unyama pia.
Yes.
Unajua kwa nini? Inatusaidia pia sisi wa Tanzania, madirector wetu wa Tanzania kupata, you see?
Yes, yes.
Hakuna mambo tena ya kwenda sijui kumchukua nani huko Marekani, sijui nani.
Na sasa hivi yeah, sijui wa South Africa, sijui wa Nigeria.
Hapa hapa kina Dallas wa shuti, kazi iende mbele.
Wametoa chance kwa madirector wa nyumbani sana.
Exactly.
Director Kenny amefanya vizuri, wako wengi sasa hivi.
Exactly.
Afu nimegundua pia kadri siku zinavyozidi kwenda wanamweka director fulani kwenye ramani, kwa hiyo inatoa nafasi kwa wanaenda naye wakihakikisha yuko sehemu ambayo sasa huyu wengi wamesha nani wanaweza ameshafika sehemu ambayo anaweza kwenda, tumuibue tena mwingine.
Wanaenda naye, yes. Anachukuliwa tena mwingine. Which is good, si unaona?
Which is good, yes.
Yes.
Siku hizi hatusafiri sana, tusikii unajua nilitumia milioni 700.
Nilikuwa zangu Marekani pale nini, nilitulia sijui nini, no.
Yeah.
Kuwa makini.
Nilienda kwenye ile jangwa Misri nikashuti. Siku hizi ni hapa jangwa tunalo Arusha.
Hapa hapa na nakwambia usipokuwa makini hata mimi nitakuwa director very soon.
Wa nini?
Nilikuwa nasema tu ni moja kati ya story.
Director wa nini ndo nachotaka kujua.
Naweza nikashuti hata nani TikTok video.
Nini? TikTok video unamshuti nani?
Hivi si namshuti nani hata mjomba. Msanii yoyote. Naruka na msanii yoyote kwa sababu sina nafasi tumepewa.
Alafu sasa usichokijua sasa, nakupa short story.
Hapana.
Tumalizane na hii short story. Mjomba wako na baba yako mwingine, mmoja ni producer, mmoja ni msanii, wana hit song ndani, hawajaamua tu.
We,
Nakwambia kweli.
dunia inaenda kwa spidi,
Yule babako ambaye mama yako hakupendi yule.
na kuhakikishia hii dunia inaenda kwa spidi sana. Kama ni wenyewe ni wasanii tumeisha.
Tusubiri tu trending.
Ndio maana nakwambia mimi naweza nikawa muda wowote ukashangaa mimi nimepostiwa huko na Mondi, director bora wa kike.
Director.
Utajiuliza kashuti lini huyu, kadirect lini hizi video?
Anzia kwa babako na kwa mjomba wako.
Ngoja nianze nao biashara, washasikia.
Wewe ongea nao tu vizuri.
Wameshasikia, watanipa kazi ya watake au wasitake.
Sasa tatizo nyimbo zao na namna wanavyozisikiliza.
Tumeisha.
Inabidi uingie kwenye ile timu.
Naomba uniache ni enjoy ama niwe na sumu tafadhali.
Hujachagua lakini. By the way, kikubwa ambacho tunajaribu kukisema na kukiweka wazi, tunakubali mziki wetu. Labda watu wengine wanaamini Bongo Flava imekufa, wengine wanaamini kuna kopi nyingi sana zinafanywa. Mada ambayo ilitandaa mitandaoni kwenye Instagram, Twitter ilikuwa ni kwamba wakubwa wanafanya mziki lakini kopi sana.
Yes. Kaka mkubwa, yes. Wanakopi.
Wanakopi sana.
Kuna mama mmoja mtu mzima sana yuko kwenye industry alijibu hivi, hicho kitu nilisikia somewhere. Alisema ni mtu mzima kabisa na ni mkongwe sana kwenye mziki.
Yeah.
Alisema kwamba mziki ni melody na melody nyingi zinafanana.
Yes.
Mziki haujaanza leo, by the way.
Yani yes, akasema ukifuatilia hakuna kitu kipya. Hivi ndivyo alivyosema.
Yes. Yeah.
Mimi sio msanii kwamba naimba, nimesema tu kuna mtu alijibu hivi.
Yeah.
Means ukifuatilia hata wewe utakuta wale wale ambao wanasemekana kwamba tumewaigia na wao pia nyimbo zao kuna melodies zinafanana.
Yeah. Yes.
Amapiano it's the same thing, watu wanabadilisha tu vitu vidogo.
Yeah, vidogo. Alafu sasa wenzetu wa South Africa mapiano yao, unakuta mtu anapiga mapiano lakini hakuna kitu cha maana anachoimba. Sijui kama umewahi kufuatilia.
Na nini na nini.
Mtu anakuwa na neno lake tu,
Ah, nyimbo za Kiruga wanatumbia Kiruga chao kule.
Aka tu. Yani hakuna kitu cha muhimu. Lakini ukija Bongo, let's say Tanzania sasa hivi, mtu anaimba mapiano lakini let's say I'm single, ni mapiano hiyo, lakini ina kitu ndani yake.
Ehe. Hadi we, hadi wewe, hadi we. You see?
Aya, na enjoy ina kitu ndani yake, sumu ina kitu ndani yake. Yani amapiano kuna sometimes kuna maneno nasikiliza.
Yes.
Amapiano yetu sisi tumeiweka kwenye namna ya sikiliza biti, alafu nenda na maneno yachukue, nenda zako nyumbani kalale. Ukipata usingizi, usipopata sitaki kutaja the music.
Na last but not least to me ni kwamba chochote ambacho wanakifanya ni kizuri.
Yes.
Ni kizuri.
Yeah.
Kinachofanya tuone kuna ubaya ni kwa sababu us mashabiki tuko side to side. Kuna hawa wakina Taiya wako side hii, kuna hawa wakina Taiya wako side hii pia.
Yes. Tuna utimu. Yeah.
You see? Lakini ukifuatilia what these guys are doing is good. Na hiyo mashindano yao inawafanya wana trend, mataifa wanatuangalia.
Yeah. Yeah.
For us kama Watanzania tunajivunia.
Mnajivunia au sio? Kukopi hakujaanza leo wala jana.
Exactly.
Beyonce ana nyimbo nyingi sana ambazo amekopi huko nyuma.
Mbona Rihanna alitrend kwa kuiba nyimbo sijui za wakina nani huko?
If I Were a Boy. Yeah. Shakira ameimba Waka Waka, ni wa South Africa wale wa zamani waliimba hiyo.
Hivyo vitu, yes.
Kwa hiyo kukopi, tunakopi vitu. Mbona hata lifestyle tunakopi?
Tunakopi sana.
Yes, kuna lifestyle ambayo sio ya kwetu.
Tunakopi, tunaishi.
Unless otherwise turudi kule tulipotoka.
Ah, tukirudi kule ni itakuwa ni unyama.
Tunakuwa King Mswati huyu hapa sasa, sijui King Mswati Tanzania yeye atapewa nani?
Sasa itakuwaje?
Itakuwa hivyo. We njoo na nani yako pale na nani yako wazi, tembea barabarani.
Mambo ya Shaka Ilembe tena hayo sasa itakuwaje?
Sheria inaruhusu. Hii ni The Tea Podcast.
Podcast.
Leo tulikuwa tuna enjoy na tulikuwa tuna enjoy na kasumu kidogo hivi.
Tulikuwa na mke wa mtu tu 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 tu.
Lakini tuna maziwa geto, maisha yanaenda.
Ah, ndo dunia bwana, ndo dunia tunaoishi.
Big up kwa watu wote ambao wanafanya mziki mzuri. Big up kwa burudani ambayo sisi tunaipata, kwa sababu mnatufanya tunaendelea kuishi, tuna enjoy life.
Yes. Exactly.
Yeah, tunapata good time hata kama tuna stress kiasi gani, tukirudi sometimes tukiona hata mabishano yale ya Instagram na nini, tuna enjoy kwa sababu tunaona okay, sasa nao hii vita imekuwa kubwa sana.
Tuna enjoy.
Hii ni The Tea Podcast na hapa tulipokaa tumewekwa na Quality Home. Wanapatikana Mikocheni kwa Mwinyi pale.
Yes.
Wewe wapigie simu tu, namba zao ziko hapo chini pamoja na account yao ya Instagram. Waambie nini unataka.
Wow, yani wape tu picha yako kichwani.
Watumie picha nyumbani kwako, waambie mimi this is my empty house.
Nataka pawe hivi. Yes.
So you guys will know what to do. Watafanya hivyo. So let's go. Wa, wa, wa. Until next time. Hey.
Hey. Ti, kuna hii style ya sura lazima kufanya.
Kwa nini zombie amtaja afu mwisho anamtaja?
Sielewi. Sura kwanza unafanya kidogo.
Hiyo.
Bado kidogo. Yesa, yesa, yesa. Ye.
Mimi napenda Excuse baby, hapo ndo napenda.
Eh, eh, eh. Yesa, ye. Ah, unapenda kiss baby. Hapo.
Sikasema zombie sikutaji humu.
Yesa, yesa, yesa. Ye. Kudada deki.
Ile ya kuweka macho hivi. Weka.
Hapa, hapa, hapa. Eh, eh.